Kama ambavyo tumekwisha kusema ni mfululizo wa siku 40 za maombi ambazo zinasema siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo tena Mungu ameturuhusu tunapoanza mfululizo wa siku 40 hizi za maombi, ninaamini ya kwamba Mungu anakwenda kutubariki. Siku hizi 40 za maombi, ialike familia yako mahali popote ulipo. Alika majirani zako mahali popote ulipo. Tutakuwa kila wakati tukikujuza na kukupatia mibaraka ya siku hizi 40, tukishare pamoja nawe mafundisho mbalimbali yanayohusu maombi. Maombi kama ambavyo tumekwisha kusema na kufundisha ya kwamba maombi ndiyo njia pekee ambayo tunakutana na Mungu na kumweleza Mungu mahitaji yetu. Na ni kupitia maombi tunafungua mioyo yetu na kumweleza Mungu kama vile tunavyomweleza rafiki. Na nikwambie mpendwa mtazamaji na msikilizaji, dunia ya leo watu wamekosa kuficha siri, na nikushauri ya kwamba kuna nyakati usiamini kila mwanadamu. Usiamini kila mwanadamu. Wanadamu wanaweza kubadilika. Anayeweza kuambiwa siri za mioyo yetu ni Mungu peke yake kwa njia ya maombi. Tumeona watu ambao wakati fulani waliamini marafiki zao, waliamini majirani zao, waliamini mwanadamu. Lakini mwisho wa yote wanadamu wanageuka, lakini Mungu ahadi zake ni za milele. Siku hizi 40 za maombi, mpendwa mtazamaji, tutajifunza kwa kina habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Tambua ya kwamba Roho Mtakatifu ndilo hitaji letu lililo kubwa katika nyakati hizi, hasa nyakati hizi za mwisho. Tunaishi katika ulimwengu ambao familia nyingi zinagombana. Tunaishi katika ulimwengu ambao marafiki wanagombana. Hitaji lililo kubwa katika maisha yetu leo ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Hata Yesu wakati anaondoka hapa duniani aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ili waweze kuwa mashahidi lazima wajazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni hitaji letu la haraka, la haraka na la kwanza kuliko mahitaji yetu mengine yeyote. Huo ndio ukweli ya kwamba katika maisha tunayoishi leo hitaji letu kubwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama familia zetu zitajazwa na Roho Mtakatifu, kama wanaume watajazwa na Roho Mtakatifu, kama wanawake watajazwa na Roho Mtakatifu, watoto wetu watajazwa na Roho Mtakatifu, familia zetu zitakuwa na amani. Na ndio maana hili ndilo hitaji letu la kwanza. Kama familia, kilio kikubwa katika ndoa, katika familia ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Wamechagua jambo lililo sahihi, na ikiwa hilo tutalipatia kipaumbele katika maisha yetu, ujazo wa Roho Mtakatifu, tutatambua ya kwamba na kuelewa ya kwamba hapo ndipo mahali tunapoweza kupata amani. Na ndio maana wito wetu katika majuma haya au katika siku hizi 40 ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Nabii wa Bwana anazungumza akisema, uamsho wa utauwa wa kweli miongoni mwetu ndilo hitaji lililo kuu na la muhimu zaidi katika mahitaji yetu yote. Utafuta huu uamsho wa utauwa unapaswa kuwa ndiyo kazi yetu ya kwanza. Lazima kuwa na juhudi ya dhati ili kupata baraka za Bwana. Si kwa sababu Mungu hayuko tayari kuweka baraka zake juu yetu, lakini kwa sababu hatuko tayari kupokea. Mungu yuko tayari kutubariki. Yeye yuko tayari tunapohitaji uwezo wa uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Si kwa sababu Mungu hayuko tayari kutupatia baraka zake, ila nabii wa Bwana anasema ni kwa sababu sisi hatuko tayari kupokea hizo baraka. Na hivyo tutakapoomba ujazo wa Roho Mtakatifu katika siku hizi 40, tutahitaji ya kwamba Bwana ayaongoze maisha yetu. Nabii anasema Baba yetu wa mbinguni yuko tayari zaidi kuwapa Roho wake Mtakatifu wale wanaomuomba kuliko wazazi wa dunia wanavyoweza kuwapa watoto wao zawadi nzuri.
Kati ya vitu ambavyo tunatamani katika maisha yetu ya hapa duniani kwa wazazi wetu ni zawadi. Na hata wakati fulani tunapofikia katika sherehe zile za kuzaliwa, wazazi wetu wanatupatia zawadi. Tunapo graduate, wazazi wetu wanatupatia zawadi. Zawadi iliyo ya pekee katika maisha yetu ambayo Baba yetu wa mbinguni ametupatia ni zawadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu au zawadi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana anasema ndiyo zawadi ya pekee ambayo huwezi kuilinganisha na zawadi tunazopewa na wazazi wetu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na anasema lakini ni kazi yetu kwa muungamo, unyenyekevu, toba na maombi ya dhati kutimiza masharti ambayo kwa Mungu ametuahidi kutupatia hizi baraka zake. Ujazo wa Roho Mtakatifu ndilo hitaji letu. Na ndio maana katika siku hizi 40 za maombi tunatamani familia zetu zikajazwe kwa Roho Mtakatifu. Tunatamani familia zetu zikajazwe na huyu Roho Mtakatifu ambaye atakapojaa kwa wanaume na wanawake, atakapojaa kwa watoto, atakapojaa kwa kanisa, atakapojaa kila mahali kwenye jamii, Roho huyu Mtakatifu hatatuacha kama tulivyo. Roho huyu Mtakatifu ataleta mabadiliko. Ninakualika mpendwa mtazamaji, hitaji hili la Roho Mtakatifu ndilo hitaji lililo kubwa. Na ndio maana katika masomo haya zawadi iliyo kubwa ambayo tumepatiwa na Mungu ni Roho Mtakatifu. Biblia katika kitabu kile cha Zaburi 51 na lile fungu la 7, Biblia inasema, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Hatuwezi kuwa safi, hatuwezi kutakaswa, hatuwezi kupokea utakaso tusipokubali kupokea huyu Roho Mtakatifu. Siku 40 zitaleta utakaso katika maisha yako. Siku 40 zitaleta baraka kwa familia yako. Siku hizi 40 za ujazo wa Roho Mtakatifu, kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, hautabaki kama ulivyo. Siku hizi 40 za maombi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, utabadilika na kupokea badiliko. Familia yako itapokea badiliko, wewe mwenyewe utapokea badiliko. Ni ombi langu ya kwamba familia zetu ziwe na uhitaji huu muhimu sana wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Omba ubatizo huu wa Roho Mtakatifu na hautabaki kama ulivyo. Kuna faida nyingi za Roho Mtakatifu kuwa katika maisha yetu. Hatutabaki kama tulivyo, ataleta tumaini. Hatutabaki kama tulivyo, ataleta uponyaji. Hatutabaki kama tulivyo, ataleta furaha. Mahali alipo Roho Mtakatifu, roho mchafu hawezi kukaa. Tafsiri yake ni nini? Mahali alipo Roho Mtakatifu, Mungu yupo. Kama Mungu yupo, maana yeye ni Mungu, ni miongoni mwa wale Utatu Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu anapokuwepo mahali pale, hauwezi kubaki kama ulivyo, utapokea badiliko. Roho mchafu hawezi kukaa mahali hapo. Mungu, ni ombi langu ya kwamba Mungu afanye jambo jipya, afungue ukurasa mpya kwa wewe kupokea Roho Mtakatifu. Bwana nakubariki unapodhamiria kumruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yako, aongoze familia yako, akuongoze katika maisha yako. Jamii leo kama tutajazwa na Roho Mtakatifu, hautasikia mambo ya ajabu, mambo ya kutisha, maana Roho atatuelekeza katika kweli. Bwana nakubariki. Endelea kufuatilia masomo haya katika siku hizi 40 za maombi. Ninaamini ya kwamba Bwana atazungumza nawe na Bwana atakubariki. Asante na Bwana akubariki.